Leo ukimwambia mtu Muislamu inatakiwa awe ni mtu mwenye mali nyingi, anashangaa. Anaona Mtume alikuwa fakiri. Sio kweli. Nitakuja kueleza hapa. Mtume alikuwa bilionea. Mtume Muhammad alikuwa bilionea, miongoni mwa mabilionea ambao wanaotajika katika ardhi hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Na hapo shekhe, umenikumbusha kuna jambo nimeliona bwana mtandaoni katika kupita katika comment kwamba tunaona anasema kwamba mtume alikuwa hata kitanda hana.
Naam.
Sasa nikajiuliza, sasa mtume alikuwa analala chini au alikuwa analala wapi?
Maneno ya uongo sana. Na hayo maneno ndio haya ambayo tumetengenezewa na hawa Mayahudi kwa lengo la msingi kabisa la kutufanya sisi tuendelee kuwa watu duni, kwa sababu tusiamke katika sala la namna hiyo. Si maneno yangu, msikilize Dr. Mabruk Atiya, al-ustadh bi Jami'ati al-Azhar bi Misr wa raisu qismi al-lughawiyat bi kulliyati ad-dirasat al-islamiyya bi Usyut.
Naam.
Bwana mkubwa huyu ambaye ni Dr. Mabruk Atiya, bwana mkubwa huyu ni ustadhu bi Jami'ati al-Azhari, ni mwenyekiti katika Jami'ati al-Azhar, chuo kikuu cha Al-Azhar Masri, wa raisu qismi al-lughawiyat bi kulliyati ad-dirasati al-islamiyya, na ni raisi katika kitengo cha lugha tena katika chuo kikuu kinachoelezea masala ya darsa mbalimbali za Kiislamu bi Usyut. Huyu bwana anasema nini? Sikiliza maneno haya. Anasema anna rasulallah, ya kwamba mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kana min aghna nasi, alikuwa ni miongoni mwa wale matajiri wa watu, nafsan wa malan, kinafsi alikuwa ni tajiri wa nafsi, wa malan, na alikuwa ni tajiri wa mali, bwana Mtume Muhammadin. Kwa ukiona mtu anakuambia mtume alikuwa fakiri, muongo huyo. Hajamsoma mtume wala hamjui bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa ni tajiri wa nafsi na alikuwa ni tajiri wa mali. Wa anna tharawatahu alayhi salatu wasalam, na utajiri wake bwana Mtume Muhammad pamoja na uchumi wake bwana Mtume Muhammad, balaghat miliarat, ulifikia mabilioni ya fedha katika hali za aina kadha. Mtume alikuwa ni tajiri wala hakuwa maskini kama baadhi ya watu wanavyofikiria au wanavyodanganyana. Ila isipokuwa bwana Mtume wakati akiwa bilionea, anna hadhihi al-amwala, mali hizi ambazo bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo, kana yunfiquha an-nabiyyu ala almuslimin, mtume alikuwa akizitumia zile mali kutengeneza maisha ya Waislamu pamoja na Uislamu katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo asitokee mtu akahisi mtume alikuwa fakiri katika hali za namna hiyo. Na bwana mkubwa huyu akaongeza akasema, ma yusha'u min anna an-nabiyya, yanayoenezwa leo duniani ya kwamba Mtume Muhammadin kana faqiran, kwamba alikuwa ni fakiri, laisa sahihan ala al-itlaq, sio fasaha kabisa moja kwa moja katika kusema maneno ya namna hii. Mtume hakuwa fakiri hata siku moja. Akaongeza akasema, waatabara, na akazingatia anna ma yuwaridu anna rasulallahi kana faqira, yoyote yule ambaye fikra zake na mawazo yake na maneno yake na akili yake mtu huyu inayodhani ya kwamba mtume alikuwa fakiri, yuridu an yualliqa fashlahu ala hadha aljanib, hii inaonyesha mtu huyu anataka kutengeneza kufeli kimaisha eti kwa kutengeneza njia hiyo. Yani hii inaonyesha sasa huyu mtu kafeli kimawazo, kafeli kiakili, kafeli kimaisha. Sasa anatengeneza ya kwamba kwa kuwa hali hii ndio alikuwa nayo yeye, anataka kuinasibisha kwamba hii ndio hali alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mtume. Mtume. Allahu akbar.
Kwa hiyo mtume hajawahi kuwa fakiri, hajawahi kuwa maskini.
Naam.
Mtume alikuwa ni aghna minan nas, ni miongoni mwa matajiri wa watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mtume kusema alilala chini, basi inawezekana kama alilala chini sio kwa sababu ya kukosa kitanda, alilala chini kwa sababu ya kuonyesha unyenyekevu basi, sio kwa sababu kakosa kitanda eti alikuwa hana hela.
Ni kweli.
Katika mazingira kama al-akhi Sheikh Ramadhan
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuph Diwan Online TV, Sheikh ameweza kuzungumza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuwa hata maskini ama fukara.
sallallahu alaihi wasallam,
Tunasema fukara maana baadhi ya watu wamesema bwana Mtume alikuwa hana hata kitanda.
sio kweli.
Nikashangaa, bwana Mtume kama hana kitanda wapi alilala? Kumbe Mtume alikuwa ni tajiri, bilionea wa nafsi.
Mpaka mtume anakufa kafa katika kitanda chumbani kwa Bi Khadija, kwa Bi Kwa mke wake mdogo Bi Aisha.
Allahu akbar. Sasa utasemaje umaskini alikuwa fukara? Allahu akbar. Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea katika anwani yetu ile ile tunayosoma Uislamu tuwe wakina nani, na shekhe ameweza kuzungumza baina ya elimu ambazo amezizungumza mbili. Ya kwanza ni kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi, lakini pia kwa ajili ya pili ni kwa ajili ya watu wote, na tunaendelea katika darasa letu inshallah. Karibu.
Naam, al-akhi Sheikh Ramadhan, tunarejea sasa pale katika kutazama iktisadun juz'iyu, kwa maana uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Naam. Naam.
Tukasema Uislamu umefundisha vizuri namna gani huyu mtu mmoja mmoja anaweza kumeki yule uchumi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yakawa sawa sawa.
Naam.
Hapa kuna vitu vinavyoitwa kaifiyatu istikhdami alfardi liratiba, yani kuna aina na taratibu za namna gani huyu mtu ambaye anayefanya kazi na akapata mshahara ni vipi aweze kuutumia ule mshahara wake ili aweze kupanda kimaisha.
Naam.
Uislamu umefundisha vizuri, na mimi darsa hizo nitazieleza hapa hapa katika kipindi chetu.
Naam. Naam.
Tunasoma Uislamu ili tuwe wakina nani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ili tuwe wakina nani? Sawa sawa.
Kwa hiyo mshahara unapata, ule mshahara ambao unaopata, je, ni vipi Uislamu umeelekeza unautumiaje katika taratibu zilizokuwa bora ili mambo yaweze kwenda vizuri?
Naam. Sawa.
Hii ndio inaitwa iktisadun alfard, kwa maana ni uchumi aljuz'iyun wa mtu mmoja mmoja.
Mmoja. Sawa sawa.
Lakini wakaifiyatu tawzi'a, lakini kadhalika vile vile Uislamu kafundisha kaifia, taratibu na njia za kufanya tauzia, kwa maana ile yani kile ulichokipata, ilmu uliokuwa nayo, biashara unayofanya, ni vipi itawafika watu ili wewe uweze kupata fedha biidhnillah. Yani masala ya deliver tayari ilichofundisha ni Uislamu, ndiyo dini ya kwanza imefundisha biashara katika mifumo ya hali ya deliver.
Sawa.
Yani mtu ananunua huko alipo na anafikishiwa mzigo wake na mambo yanakwenda vizuri. Uislamu ndio dini ya mwanzo kabisa ilofundisha taratibu hizi. Jiulize, ni Waislamu wangapi tunafanya haya? Unakuta hakuna. Maana yake sisi tunasema tu kwamba sisi yetu akhera. Sio kweli. Mwenyezi Mungu ameyaweka haya katika Qur'an ili tupatie faida hapa duniani, lakini kadhalika tusisahau kutafuta faida kubwa ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Lakini kadhalika mustawa idkhari alfard, lazima tutazame mustawa wa kuweka akiba kwa mtu mmoja mmoja. Yani Uislamu umefundisha ni vipi mtu mmoja mmoja anaweza kuweka akiba katika pato lake ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala jambo liweze kwenda vizuri, aweze kumake money huyu mtu, awe katika maisha yaliokuwa mazuri, lakini mustawa istithmaratihi.
Naam.
Lakini kadhalika Uislamu umeeleza mustawa gani, ni kwa kiwango gani basi mtu anaweza kuzalisha kile alichonacho kikakua na akazidi kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Iktisadun juz'i ni uchumi katika mfumo wa hali ya mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Uislamu umeeleza vizuri kabisa, nitaanza kuchambua vizuri katika darasa letu lijalo.
Naam.
Ama sehemu ya pili tumesema iktisadul kulli ni ule uchumi katika sehemu, yani katika mujitama au katika dola au nchi. Na hii sasa inatakiwa Muislamu asome uchumi wa nchi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, asome uchumi wa nchi yake.
Uchumi wa nchi yake. Naam.
Je, Tanzania inategemea sana uchumi gani? Nini zao la pato la taifa?
Taifa.
Je, Tanzania inahitaji rasilimali watu wa aina gani? Watu wenye ilmu gani inawahitaji? Je, Tanzania inahitaji nini na nini? Hapa ndiyo kuna tunachoitwa al-iqtisadul kulli, yani ule uchumi wa taifa unaloishi. Ndio maana tunaulizana mara nyingi sana al-akhi Sheikh Ramadhan, je, mtu anapokwenda kusoma katika vyuo mbalimbali anajua anachokwenda kusoma ni nini?
Naam. Naam.
Majibu utabaini ya kwamba wengi katika wanaosoma, sio wote, nasema wengi katika wanaosoma katika vyuo mbalimbali, akirudi hapa anakuja kuwa imamu. La, akikosa uimamu na yeye inabidi aanzishe mzozo ili apate kakundi kake, atengeneze mandhari yake,
Chakula diana la diana.
basi ili mradi mambo yanakwenda katika mazingira kama haya.
Sawa sawa.
Bwana mkubwa huyu Ambaye ni waziri wa Uingereza huyu wa zamani, ameshaeleza vizuri kabisa kwamba Waislamu tuhakikishe hawaisomi Qur'ani, hawasomi dini yao katika ule usahihi wa kuimiliki dunia na kuimiliki akhera. Waishie kuwa ni watu ambao wao fikra zao ziwe ni akhera, wakati na dunia pia ilitakiwa ziwe fikra katika hali za namna. Mtume anasema khairukum man akhadha hadha wa hadha, mbora wenu ni yule ambaye amechukua dunia akachukua na akhera.
Sawa.
Yani duniani uishi vizuri, una mali, una pesa, una nini, alafu isikusahaulishe kuitafuta akhera.
Akhir.
Huyu ndio mtu alikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ukiona mtu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alishinda na njaa, akawa anafunga na jiwe tumboni.
Tumboni jiwe.
Mtume kama alifunga jiwe tumboni, hiyo ilikuwa ni katika dalili za kuonyesha unyenyekevu. Haina maana kwamba Mtume alikosa chakula ndio maana akafunga jiwe katika tumbo.
Sawa sawa.
Hii inaonyesha unyenyekevu wa Bwana Mtume Muhammadin. Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa wakeze Bwana Mtume, anasema ya kwamba alikuwa Mtume Muhammadin anapoanza kufunga mpaka tunasema huyu hali tena huyu Bwana Mtume.
Allahu akbar.
Yani akifunga anafunga kweli kweli mpaka tunasema hali tena huyu atakuwa anafunga mwaka mzima. Na akianza kula tunasema sijui kama atafunga tena huyu Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume alikuwa alivyo ovyo ovyo bwana, alikuwa anakula menyu ya maana, chakula cha maana, sio chakula cha ovyo ovyo.
Sawa sawa.
Hatukatai eti Mtume anakula ugali na mlenda. Mtume alikuwa anakula vya maana.
Na ndio maana vijana sasa wanakuambia kuna cha mtume.
Sahihi kabisa, anakula vitu vya maana. Nieleweke vizuri, sina maana na ukataa mlenda. Kwa anayekula na ale. Lakini mimi nachosema tu kule kunasibishwa kwamba Mtume ndio alikuwa duni eti ili kuhalalisha huo ufakiri ambao wewe umejiweka katika hali ya namna hiyo, wakati Qur'ani na Uislamu umetufunza namna ya kutafuta, umekaa unanyosha miguu eti kwa sababu tunahitaji akhera.
Sawa sawa.
Sio utaratibu wa Uislamu. Utaratibu wa Uislamu mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu qawiyun khairum minal muslimi dhaifi, Muislamu mwenye nguvu. Yani nguvu inaelezwa hapa ni nguvu ya uchumi. Uwe una fedha, una nini, una mali, ni bora zaidi kuliko Muislamu dhaifu kabisa.
Sawa sawa.
Yani udhaifu hapa ni udhaifu wa uchumi katika hali za aina kadha. Hivyo Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze katika kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Al-Akh Sheikh Ramadhan, nitamaliza kwa maneno ya al-Imam Ahmad Shauqi, lakini wakati huo huo hizi aya bado sijazitafsiri.
Naam. Naam. Na kweli.
Tutazitafsiri katika kipindi chetu kijacho, alafu tutaona kuna ilmu 9 hapa ambazo kwazo kama tukizijua vizuri tutameki pesa nyingi sana hapa duniani na maisha yatakwenda katika hali ya aina kadha.
Sawa sawa. Naam.
Narudia tena maneno haya, haiwezekani Diamond akawa anafanya mambo ya kishetani alafu akapata sana, alafu wewe shekhe umemsoma vizuri Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin, eti ukawa fakiri sana, alafu eti wewe unajipongeza eti kwa ule ufakiri kwamba ndio Uislamu unataka hivyo.
La. Sallallahu alaihi wasallam.
Uislamu umetufunza uchumi iktisadun juz'iyun, Uislamu umetufunza uchumi iktisadun kulliyu, yani uchumi wa mtu mmoja mmoja ili kumake pesa na uchumi wa dola zima ili kuwa katika hali iliyokuwa bora. Wewe kama Muislamu, uchumi huu uliofundishwa na Mtume unaufanyiaje? Uchumi huu uliofundishwa na Qur'an wewe unaufanyiaje kwa vitendo ili uwe katika hali iliyokuwa bora?
Sawa sawa.
Imam Shauqi ana maneno anasema, bil ilmi wal mali yabni an-nasu mulkuhum lam yubni mulkun ala jahlin wa iqlal.
Naam.
Bwana mkubwa anasema kutokana na ilmu na kutokana na mali ndio watu hujenga ule ufalme wao.
Sawa sawa.
Lakini kadhalika lam yubni mulkun, hauwezi kupatikana ufalme na utawala uliokuwa bora ala jahalin wa iqlalin, kwa watu wajinga wasio na ilmu, na hata kwa watu ambao wasio na uchumi, hawana hela, hawana mali, useme mnaweza mkajenga dola, uongo mtupu. Kwa lazima tupitie katika masomo ya Kiislamu, uchumi wa Kiislamu namna ulivyofundishwa, tuutoe katika vitabu tuingize katika matendo, tutapata fedha nyingi sana Kwa sababu huu ni mpango mkakati umepangwa na Mayahudi kwa lengo la kutudidimiza.
Naam.
Tumemwona bwana mkubwa huyu ambaye ni Gladstone, yeye amesema katika hali ya namna hiyo. Sio huyo tu, hata ukimsoma Gurion, huyo anaitwa Gurion ambaye ni mmoja Ibn Gurion huyu ambao ni rais wa Zarail Israel, ambaye ni waziri mkuu wa Israeli sabiqa aliyopita, anasema inni akhsha ma nakhsha, tunayoyaogopa zaidi katika mambo ambayo tunayogopa, an yadhhara fil alami alarabi Muhammadun, kudhihiri katika ulimwengu wa Kiarabu au katika ulimwengu wa Waislamu mtu anaitwa Muhammad.
Naam.
Unaona watu walivyokuwa mafundi wa kusema, hawakusudii mtu hapa.
Sawa sawa.
Maana yake kudhihiri mtu ambaye anaifuata utaratibu wa Mtume Muhammad, uchumi uliofundishwa kwa Mtume Muhammad, mtu huyo akawa anaufuata, tunamuogopa sana huyo. Lakini kadhalika maalumat, science iliyofundishwa kwa Mtume Muhammad, mtu huyo akawa anaufuata. Watu wanaofuata uchumi uliofundishwa na Mtume, watu wanaofuata science iliyofundishwa ndani ya Qur'an. Huyu bwana mkubwa yani waziri mkuu wa Israeli aliyopita anasema ni katika watu tunaowaogopa sana, kwa sababu lazima watakuja kupokonya mamlaka ya dunia, kwa kuwa watamiliki sana mali nyingi, lakini kadhalika maarifa yao ni makubwa sana. Sasa tuwaondoshe maarifa haya, wawe ni watu wanaofanya vitu vya mauzauza na vile vitu vya maana waachane navyo. Kweli wamefanikiwa, wamepandikiza katika vichwa vya Waislamu wengi kwamba Uislamu ni ufakiri, Uislamu ni ulofa, Uislamu ni umaskini, na watu tu wamekubali.
Na watu wamekubali.
Wallahi, subhanallah, yani ni hatari sana. Kwa hiyo tutaendelea na darasa zetu. Allah ajalie kila lenye kheri.
Labda mwalimu, kuna swali ambalo nataka niliulize la mwisho, maana nisije nikasahau nikabeba dhima ya watu, kwamba wanasema kuna usemi wanaosema kwamba makafiri wamepewa dunia, Waislamu wakapewa akhera.
Naam, sahih. Naam, sahih.
Huu usemi upo vipi?
Mimi ninachoweza kukisema katika hali ya aina kadha, hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lahum fi dunya wala na fil akhirah, wana wao nini hicho walichokuwa nao wao nini? Fi dunya, hapa duniani, wala na fil akhirah, na sisi tunayo yetu wapi?
Akhera.
Akhira. Haya ni maneno aliyosema Bwana Mtume Muhammad.
Naam.
Sasa tunaposema makafiri wamepewa, maana ya kupewa maana yake ni nini? Maana yake makafiri hawana sheria. Kafiri atazini sawa kwake, kafiri atadhulumu sawa kwake, kafiri atakunywa pombe sawa kwake. Lakini kwetu sisi Waislamu kuzini ni makosa kisheria.
Ni makosa sana.
Kwa hiyo hii hatukupewa. Kwamba kuzini hatukupewa, kuiba hatukupewa, kudhulumu hatukupewa, kunywa pombe hatukupewa. Lahum fi dunia, hivyo ni vyao katika, sio mali. Kuhusiana swala la mali na kutafuta kuwa na pesa nyingi, tumeelekezwa ndani ya Qur'ani tutafute sana na tuwe nazo nyingi sana na tutoe sana vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tumeelekezwa ndani ya Qur'an.
Kwa hiyo wana wao makafiri haihusiani na katika swala la mali. Wana matendo yao na sisi tuna matendo yetu kwa ajili ya akhira yetu biidhnillah. Ndio maana halisi ya hadithi, wana matendo yao kwa ajili ya dunia yao na sisi tuna matendo yetu kwa ajili ya akhira yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio usahihi wa mambo.
Sawa. Na wewe shekhe unataka gari?
Sio nataka gari mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka magari, sio gari, magari.
Sio gari. Na.
Lakini kadhalika nataka na majumba mazuri, lakini kadhalika na wake wazuri wazuri, wala haina shida hiyo.
Majumba.
Si ndio Mwenyezi Mungu anasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Allah. Fi dunya hasana. Naam.
Si ndio Qur'an nasema Mwenyezi Mungu tunaomba utupe hapa duniani mazuri mazuri.
Allahu akbar.
Mazuri mazuri ni nini? Mazuri mazuri ni nini? Kulala kwenye kijumba cha tembe kinachokuuliza ni kuue saa ngapi?
Awa.
Ulale au kulala kwenye kitanda cha kunguni ndio hasana ya dunia?
Hapana.
Hasana ya dunia ni kulala katika kitanda safi, nyumba nzuri, IC na mfano wa hayo, unatembelea gari zuri, yani katika hali za aina kadha, una wake wazuri biidhnillah.
Sawa sawa.
Ndio mambo jinsi yalivyo katika hali za aina kadha. Na Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, na wala usisahau sehemu yako katika dunia eti kwa ajili ya akhera.
Sawa sawa. Naam.
Akhera ina nafasi ya wewe kuifanyia, lakini na dunia usiache.
Sawa.
Dunia pia vile vile ishi vizuri, na akhera kale bata.
Sawa sawa.
Tengeneza akhira yako kwa mazuri ya dunia yako.
Allahu akbar. Shukran sana mwalimu.
Naam. Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ameweza kuzungumza hivyo mwalimu. Mwalimu kidogo amenichanganya, anasema naye mwalimu anataka majumba, magari mazuri kabisa. Na ndo dini inavyoturuhusu.
Nikwambie kitu al-akhi Sheikh Ramadhan.
Naam mwalimu.
Hivi wewe unafikiri angekuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa anatembelea miguu au baiskeli?
Naam. Wapi.
Acha kabisa. Yaani mtume angekuwa na ile gari ile bora zaidi duniani ndio angekuwa anatembelea bwana Mtume Muhammad.
Loizi.
Aya, unafanya mchezo nini? Sasa wewe ukikaa katika mtazamo kwamba kibeskeli au kutembea kwa mguu,
Mtume hajatumia. Eti kuwa na gari mtume hajatumia, siwezi kuwa nayo.
Shekhe, kuna ramazul ilmi, alama za ilmu ambazo Qur'ani imeeleza. Katika kipindi chetu kinachokuja nitakuja kuzieleza kwa ufasaha
Na mimi nitauliza swali shekhe katika darasa linalokuja. Je, hivi tunavyotumia mtume hakutumia, je sisi tuna uhalali navyo?
insha Allah. Sahihi kabisa.
Hilo litakuja kwenye kipindi kijacho.
Tayib.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hivyo ndivyo ambavyo tunavyomaliza kupitia anwani yetu tunausoma Uislamu tuwe wakina nani. Tuzidi kuelimika na kuzidi kuburudika na kupata elimu kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwan. Cha kufanya subscribe, like, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata notification. Lakini kikubwa utapoipata clip hii basi share katika magrupu, kwa marafiki zako, kwa mashekhe, ili waweze kuelimika, ili tutoke katika hatua moja na kwenda hatua nyingine. Magari tu sio waendesha akina Diamond, akina Harmonize na wengine, magari hata mashekhe pia waendeshe biidhnillahi alkarim. Naam, niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuph Diwan Online TV.